Kusema ukweli, tangu Steven kijana wangu atoke Qatar, Steve hajawahi kanyanga kwa nyumba. Nilijaribu kumuongelesha tukiwa na PL. Steve alikataa katakata kukuja ndani ya nyumba. Mmekuwa mkiona nikihangaika nikijaribu kumuongelesha, lakini wapi, ilishindikana kabisa. Sasa hata wakati anasema nimekuwa nikimsukuma kuenda kutafuta ile pesa zake au mali yake, ilikuwa ni pale mbeleni hii kisanga ikianza. Lakini off late niliangalia nikaona mali hutafutwa, mali hutafutwa. That's why mimi nilinyamaza kuhusu mali. Na pengine kama kuna mwenye alikuwa akimsukuma, labda ni baba yake, kwa sababu walikuwa wanaelewana. Mimi ilifika mahali akaanza kuninyoshea mikono, hataki kuniona, anataka kuninyonga, mambo mengi sana Steve amekuwa off late akinifanyia, ambayo ilikuwa inaniweka nikiwa kwenye hatari. Sikuwa nataka kumkaribia sana. And that's why ukiangalia vizuri, sikuwa nataka kusikia hii maneno ya ati wataoana ama warudiane. Sikuwa nataka kabisa, kwa sababu nilikuwa najua Steve ni mtoto wangu na ninamjua. Alikuwa na mambo ya kishetani. Steve hajawahi ombewa. Sijawahi, hata baba yake sijawahi kusikia hata siku hata moja akisema Steve apate deliverance. Hata kutoka yeye mwenyewe apate deliverance, sijawahi kusikia akisema wacha mtoto wetu na yeye tumletee pastor. Lakini nilikuwa napigania hiyo sana, na sikuwa nataka washikane na Shanice, kwa sababu wangeshikana tu hivi waanze kurudiana, Shanice angerudi kwa hizo makanisa za kishetani na ingekuwa mbaya sana. Wote wawili wangekuwa hatari. That's why nilikuwa nakataa, si ati nilikuwa na ubaya. So hata wakati alikuja kwa nyumba hii jana, vile alikuja kwa nyumba alinishtua, kwa sababu ni kitu hajawahi kufanya. By the way, nilishtuka. Nilianza tu hapo hapo nikiwa mgonjwa kuwaza, huu kijana amekujia nini na hakujangi kwa nyumba? Ni nini inaweza kuwa imemleta? Nilishindwa kuinuka kwa sababu pia nilikuwa na uoga, na nikaanza kuwaza watoto wale wengine siblings wako pale nje, ni nini inaweza fanyika? Yaani nilianza kusikia hiyo mawazo mbaya kwa sababu amekuwaga akitaka kuniua au kuninyonga. Bahati mzuri ama mbaya, akapigiwa simu. Walipomaliza kuongea na yule ambaye walikuwa wanaongea naye, ndiye aliniambia, "Mam, nimepigiwa na PL, amesema Shanice ako na pesa, mi nataka kuenda, ameniita hapo chini." Nikamwambia ni sawa, kama PL amekuita ni sawa, we enda. Steve alikataa kutoka peke yake, akaniambia, "Mam, tunaenda na wewe." Nikamwambia ni sawa, nikiwa na uoga. Niliamka nikavaa trouser ilikuwa karibu, nikavaa viatu, nikamwambia haya basi twende, lakini sikuwa nataka story na Steve kwa sababu asinigeuke. Sikuwa nataka kabisa kabisa kabisa, nilikuwa nakaa mbali. Nilikuwa yani sikuwa nataka maneno. Sasa tulipofika ndio kisanga ilifanyika. Kwa kweli mimi naunga mkono ashikwe. Serikali ifanye vile huwa wanafanya. Kitendo kama hiki kikifanyika, mimi naunga mkono atafutwe, ashikwe. Siwezi kumtetea, siwezi. Kwa sababu gani? Nimejaribu kumuongelesha, amekosa kunisikia. Kazi tu ni kunirushia mkono. Mamu usiniambie, nyamaza. Mamu amefikia hapo. Nikijaribu kukaa naye chini karibu na Brighton, hataki kunisikia. Ananiona mimi ni kama, sijui niseme ni kama umbwa mbele yake. Naunga mkono ashikwe, atafutwe mahali alipo. Mimi sitamtetea. Mhalifu ni mhalifu. Hata kama ako na mambo ya kishetani ndani yake, atajulia mbele. Alifanya kitendo mbele yangu nikiona.
So siwezi mtetea, siwezi mtetea. Ashikwe, afungwe, afunguliwe mashtaka. Akipatikana na hatia afungwe, akipatikana hana hatia well and good. Lakini zaidi ya yote ningependa apate deliverance, awe free, ndio hata kama atafungwa itakuwa tu ni sawa, kwa sababu Steve anaongozwa na hiyo mambo ya kishetani. Si ati ako, mi namjua, anaongozwa na mambo. Kuna mambo ambayo simuliona ako na mpaka necklaces, hizo vitu ndizo bado zinamsumbua. So mimi sitasema juu mimi ni mzazi, oh, ameekelewa. Hakuekelewa, alifanya kitendo nikiona. Muendelee kuniombea, muendelee kuombea familia yangu na muendelee kuombea Shanice. Anaendelea kupata nafuu, ako mikononi mwa daktari, madawa anazidi kupata, tumechangisha changisha, tumemnunulia madawa. Sitaachilia huyu msichana, nitapambana na yeye kabisa kabisa, nitakuwa by her side. Mtoto si wa mtu mmoja, mtoto ni wetu sisi sote. Hata kama Steve ata mahali huko ni yeye na Mungu wake. Kitendo ambacho alifanya ndicho kinamfanya akae huko. Wacha aendelee kukaa huko. Mimi wacha niendelee kushughulikia Shanice apate nafuu, ya Steve itakuja baadaye. Nawapenda sana na Mungu aweze kuwabariki na asanteni sana.